Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka. Tumeambiwa Maria Magdalena alienda kaburini, na hakwenda kaburini ili akakutana na Yesu mfufuka hata kidogo. Mtakumbuka kwamba Yesu aliuawa Ijumaa, na ilikuwa ni siku moja kabla ya Wayahudi kusherehekea sikukuu yao ya Pasaka, kukumbuka kutoka Misri na kuingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo hawakutaka miili ikae msalabani. Kwa hiyo Yesu aliondolewa haraka haraka, wakaenda kumzika. Na namna ya wenzetu kuzika ilikuwa tofauti na sisi. Wao walitafuta sehemu ambapo kuna kama kaukuta hivi, mwamba, alafu wanatoboa shimo, wanaingia ndani, alafu ndio mwili wanauingiza ndani, alafu wanabiringisha, wanachonga jiwe kubwa, wanaweka pale mlangoni. Ndivyo makaburi yao yalivyokuwa. Kwa hiyo huyu mama alipofika pale kaburini, anaona lile jiwe kubwa halipo, na shimo akichungulia hakuna maiti tena. Anahangaika, anakimbia kwenda kuwaambia akina Yohane na Petro, na baadaye tumesikia jinsi walivyokuja mpaka kaburini, na walichoona kiliwashangaza, hasa Yohane. Petro hakuamini sana mwanzoni pale, lakini Yohane aliona kwamba sanda ambayo Yesu alikuwa amefungiwa ndani yake ipo vile vile. Nielezeje? Ni kama fikiria uchukue pipi ambayo imefungiwa kwenye karatasi, halafu iweke mahali juu ya meza kwa mfano, halafu sisimizi wanakuja wanakula ile pipi ndani na lile karatasi la juu linabaki hivyo hivyo. Na imeshatokea kwangu. Nimeweka pipi mahali, nakuja nachukua nile, nashika, mbona hakuna kitu, lakini pipi karatasi bado imekaa vizuri. Ndicho walichoona siku ile, kwamba sanda zimekaa hivyo hivyo, lakini kama mwili umeyeyuka, kiajabu kabisa. Kwa hiyo hilo lilimfanya Yohane aone kwamba kilichotokea ni kitu cha ajabu sana, sio kwamba ameibiwa au lolote, bali ametoka kimeujiza. Sasa basi, tunapolitazama hilo katika maandiko matakatifu katika Biblia, hatuambiwi Yesu baada ya kufufuka alienda wapi. Waandishi hawahangaiki na hilo. Badala yake wanabaki kueleza mabadiliko yaliyotokea katika maisha ya mitume. Hilo ndilo wanakazana nalo kabisa. Na mlisikia katika somo la kwanza kwa mfano, Mlisikia somo la kwanza. Tunasikia Petro anakumbuka kwanza yale ambayo aliyaona na kuyasikia kwa Yesu alipokuwa bado anafundisha, na anasema baada ya kufufuka kwake ni kama maisha yaliendelea kama tulivyozoea. Tuliendelea kula naye, tukaendelea kunywa naye mpaka zile siku zilipofika akapaa mbinguni. Huyo ni Petro anatoa ushuhuda. Kwa hiyo tutambue kwamba kwao mitume ukaribu waliokuwa nao na Mungu walijua kabisa unawadai wafanye yale ambayo waliona na kufundishwa. Na hilo ndilo Matendo ya Mitume yanakazana kulieleza kwa kirefu kabisa. Ndugu zangu, wenzetu hawa walielewa kwamba Kristo mfufuka anachotaka ni kutekeleza maagizo yake, kwamba kwanza wakabatize watu na pili wasaidie kuondoa giza la roho ndani ya dunia. Ndugu zangu wapendwa, mitume walilifanya hilo kwa juhudi kubwa na bila woga. Nikazie neno woga. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno linanikumbusha Ijumaa Kuu. Mtamkumbuka Pilato ambaye baada ya kuchunguza yote Yaliyosemwa kuhusu Yesu, hakuona kwamba Yesu anastahili auawe, lakini kwa sababu ya woga wake anamhukumu Yesu akauawe, tena kifo cha kikatili kabisa, sababu ya woga. Kwa hiyo kwa Pasaka hii wapendwa, niwaombe na nawaombea viongozi wote, tukianza na ninyi kina baba mlio viongozi wa familia, tuache woga. Naongea na viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, naongea na mabalozi wa nyumba kumi kumi, na naongea na yeyote yule ambaye anajijua ni kiongozi katika level ile yoyote ile, katika ngazi yoyote. Tutende bila woga, tuwe na hofu ya Mungu na sio ubinafsi. Hilo nalirudia, naomba sana nguvu ya Yesu mfufuka iwafanye jasiri, mumtumikie watu na Mungu kwa nguvu zenu zote, tena bila upendeleo kama walivyofanya mitume. Na tunapoongea kuhusu kutenda kwa hofu ya Mungu na kwa maongozi ya Yesu Kristo mfufuka, tutambue pia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tutaanza na serikali za mitaa na mwakani tutachagua viongozi wengine. Nirudie, naomba tujifunze kwa Pilato. Na sisi tunaopiga kura tuchague watu ambao watamweka Mungu mbele kwanza na alafu sisi, na sio wao kwanza. Sio wao kwanza kama Pilato. Pamoja na viongozi, sisi wengine wote pia lazima Pasaka hii tusaidie kubadilika zaidi. Nawaalika tuache yote ya giza. Mlimsikia Paulo katika somo la pili anapoongea na Kolosai. Tuache yote ya giza. Kuna mambo ya giza ambayo tuliamua kuacha wakati wa Kwaresma, sio? Kila mmoja anajua aliacha nini. Lakini tulihimizwa tuache kuwa watu majivuno majivuno hivi, tuache chuki chuki, tuache wivu wivu hivyo, tukaambiwa binafsi, tamaa mbaya tuache. Sasa tusiseme kwamba tumemaliza Kwaresma turudi katika yale mambo ya giza. Hapana. Paulo amekazia hilo na mimi nalikazia hilo, tuendelee kuwa watu wa mwanga. Na ninyi bodaboda, kwa namna pekee Pasaka hii naomba mbadilike. Kwa kweli mmekuwa maudhi. Bodaboda mmekuwa maudhi. Hamna subira. Ni tunu muhimu sana katika maisha. Sasa nyinyi hamna. Mnataka mfike haraka, pita kule. Juzi hapo, juzi jana pale mjini mbele yangu wakati narudi nyumbani, bodaboda mmoja kaja huko pop, na mwingine kaja huko. Mmoja alikuwa amembeba mama wa watu, wakagongana tak wote chini, mama yule ameumia. Mnakimbilia wapi nie? Alafu bahati mbaya sana baadhi yenu mnaendesha hizi bodaboda mmeshalewa. Wakati nakuja hapa sasa hivi asubuhi, kuna mahali tu njiani tu kuna kama kioski hivi, bodaboda wamepaki nyingi sana pale. Alafu nilipochungulia wana bia mezani. Saa hizi wanakunywa bia na wakitoka pale wanakwenda kubeba watu. Tafadhali bodaboda, hiyo kiu yenu hiyo itatupeleka mbali, mtatumaliza. Acha mwe na nidhamu na mwe na subira, situmalize tafadhali sana. Na kwa vijana wote, vijana wote, najua wengi mnasubiri Pasaka mkanywe pombe na za bure, mnywe na wengine mnawe nazo uso. Tafadhali sana, tafadhali naomba kama unakunywa unywe kidogo kiasi, tafadhali naomba, naomba vijana. Kwa hilo hamjani tia moyo. Na kuna siku moja nimemwona bodaboda, sisi tunapita na gari hivi, bodaboda yuko pembeni yetu, ameshikilia pikipiki kwa mkono mmoja na mkono mwingine ameshikilia kile kichupa chenye pombe kali kali. Inaitwaje ile? Niambieni basi. Inaitwaje?
Kuka, ehe, hiyo kuka. Tafadhali kuka itatumaliza hii kuka na boda boda, hey. Naomba polisi mtusaidie tafadhali, hali si nzuri. Na pia kuna bodaboda wengine wana tabia, wanatembea wawili juu ya pikipiki. Mmoja kazi yake kuendesha, mwingine kazi kuchukua vitu vya watu. Sasa usiku usiku, jioni jioni. Hey, tabu kabisa. Hey, na nyinyi kina dada. Na kwa mna pekee naongea na wadada wale ambao wanakaa sehemu za mijini mijini, vijiweni jiweni hivi. Hivi hizo starehe zenu mnazofanya, halafu mnapata watoto, halafu mnapelekea mama zenu wakatunza, hiyo sawa kweli? Hiyo sawa? Lakini mama kakulea wewe, kateseka na wewe, uzee wake anataka stafu vizuri, wewe unakwenda kumpelekea vitoto kila mwaka. Aka, tafadhali sana, Pasaka hii itufanye tubadilike. Kama umezaa mama, tunza mtoto wako kama mama yako alivyokutunza wewe, na sio kusumbua kina bibi kule kijijini. Lakini pia kwa wadada wote ni kuombeni sana, ikiwa unapata mimba na hujaolewa, usiniambie umepata bahati mbaya eti unataka ukajifinye. We iwe mwiko kabisa. Umepata mimba, tunza, ni uhai. Hakuna mwenye mamlaka ya uhai isipokuwa Yesu mfufuka. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana katika hilo na tumuogope Mungu, tumuogope Mungu. Kwa hiyo wanaume mliojitahidi na wasifu, lakini wengine mmekuwa bomu kidogo, hamjawajibika vizuri katika familia, au huhangaiki kutazama familia yako imekakaje, na wengine mmekimbia wake zenu na mko hapa. Sasa mama umemwachia watoto, ndugu yangu, afanyeje? Afanyeje mwenyewe? Si sawa. Mtasikia ahadi watakazofanya leo, tutashikana kwa raha na taabu mpaka kifo. Tafadhali. Kwa hiyo sisi sote tuwe watu wanaopenda mambo ambayo yanakubalika: haki, upendo, ukarimu, unyenyekevu, amani, vitawale katika maisha yetu, na msamaha, kusameheana pia muhimu, tena muhimu sana. Sisi wana kipaimara, kwa sakramenti ya kipaimara tunafanywa kuwa imara, ndio kipa imara, kile kinacholeta uimara wa roho. Sasa mmeshakuwa imara, mkaishi mliojifunza na mwasaidie na wengine kule nyumbani kuishi vizuri. Kuna mambo si mazuri kule nyumbani. Kaka yako labda mwizi wa kuku, dada yako mbea sana, mama anakwenda kupiga bao. Wewe kama balozi wangu kule nyumbani, kemea hayo, waambie acha, Yesu mfufuka, hataki mambo ya ovyo ovyo. Hakuna giza hapa nyumbani. Wote tumuogope Mungu na tuishi Mungu anavyotaka. Na ninyi mnaobariki ndoa sana, kwanza tupongeze wanandoa jamani, hao wamejitahidi sana hawa. Maneno mtakayotamka leo yawasindikize maisha yenu yote. Hamji kufanya show, kuact, kuigiza, eh? Ni serious kabisa. Serious. Halafu niwaambie, vitu vinavyofanya ndoa idumu ni mazungumzano. Kama hamwezi mkakaa mkazungumza, na hii nasema kwa wote wenye ndoa, mkazungumza mambo yenu na mke wako na mume wako, hiyo ndoa itakuwa na shida. Kwa sababu mambo, narudia, mambo madogo ndio yanaharibu ndoa. Siku hizi nina tabia ya kuasa wote na wabariki ndoa zao. Na waambia hivi, mjiwekee utaratibu. Wanaume wote mlioa, wewe sio kichwa cha nyumba bana. Kila mwisho wa mwezi, na nirudie polepole sana, na mnyakaka unisikie na uweke kwenye maandishi vizuri, wakumbushe baadaye. Kila mwisho wa mwezi hakikisha unamchukua mke wako na wewe mnaenda kwenye kijiwe kilicho jirani, mnakwenda kunywa soda au chai, alafu mnazungumza mambo ya familia. Tumeelewana? Akina mama mmenisikia? Unajua siku moja tulileta baadhi ya baba na mama, mke na mume pale kanisani, tukafanya semina.
Halafu baadaye nikawaambia sasa, jamani, tu dance kidogo. Jambo, kila mtu dance na mke wako. Mama mmoja mume wake alipomshika kudansi naye alizimia. Tukamuuliza nini, akasema tangu anioe hajawahi kudansi na mimi hajawahi. Hey, hey. Nimalize sasa wapendwa, kwa kuwakumbusha kuwa Adamu alinyosha mkono wake kwenye mti akachukua tunda alilokatazwa akala, na kwa kosa hilo dhambi ikaingia duniani na sisi tukarithi. Kristo ambaye anawakilishwa mbele yetu na mshumaa wa Pasaka alinyosha mikono yake msalabani, akafa, akafufuka, na kwa kitendo hicho akatuletea wokovu. Kwa hiyo basi tumeshapata wokovu, tusiuchezee wokovu wetu, TUSIFANYE lolote linalofanania Adamu aliyekula tunda bila ruhusa, bali daima tumfananie Kristo ambaye ametuletea wokovu. Nawatakieni sikukuu njema. Naomba kila kitu kwa kiasi, kama ni kula mle kiasi, kunywa kunywa kiasi, na zaidi sana hii ni sikukuu ya familia. Tafadhali kaa na familia yako, sherekea sikukuu. Tumsifu Yesu Kristo.